Majina yangu naitwa Happiness Chazi, ni mkazi wa Nyamazobe. Kama mnavyotuona, sisi watu wa Nyamazobe tunahangaika sana juu ya maji. Swala la maji limekuwa gumzo kwetu. Ndani ya wiki moja hatupati maji. Lakini kama mnavyoona maji tunayochota kwa sasa ili yatusaidie angalau kujikimu kwa mahitaji yetu. Haya maji si salama, lakini pia haya maji ndio tunayotumia kufua, kuoga, kuosha vyombo, hata kunywa pia, kwa sababu maji yamekata, yamekuwa na muda sasa. Kwa tunachotaka, tunaomba jamani, idara ya maji muangalie foleni toka saa 5 tuko mahali hapa. Tumeacha watoto, tumeacha kazi zetu, tumefunga maduka yetu, tumeacha magenge. Watu wengi wameacha kazi zao angalau kuja kutafuta maji, lakini maji haya si salama, uchafu mwingi. Kwa hiyo tunaomba idara ya maji msikie kilio chetu sisi watu wa Nyamazobe, angalau tupate maji.
Mimi jina langu naitwa Kilanga Mwipagi Kilanga. Kama mnavyoona hivi hapa kuna madumu pamoja na magari. Hii inasababishwa na changamoto ya maji ambayo saizi imetokea kama wiki nzima hivi. Mpaka hivi tunavyoongea kwa sasa watu wanunua dumu shilingi 1000. Kuna mama ntilie wengine wanachukua maji hata visimani, kwenye mifereji. Kwa hiyo hii inasababisha hata maji wanayotumia hata kwenye chakula sio mazuri. Inasababisha wanatumia maji machafu hata kwenye kupikia chakula, kunywa pamoja na vitu vingine. Mpaka sasa hivi wakazi wa Mwanza hatuelewi hii inasababishwa na nini. Kwa hiyo tunaomba maji yani yapatikane kwa haraka, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba watu saizi wanatumia maji ya kwenye madimbwi, maji machafu. Na maeneo haya kuanzia Nyegezi hivi wamantilie ni wengi sana. Sasa kwa kuwa mamantilie ni wengi wanatumia maji machafu kupikia, hata kuwalisha wateja. Kwa hiyo hii inaweza kusababisha malipuko ya magonjwa. Sisi bodaboda tumechukulia fursa kwa sababu hii kazi ina faida. Kwa sababu unapoona hapo kila dumu moja ukilifikisha kwa mfano Nyegezi ni shilingi 1000. Kwa hiyo ukibeba madumu 10 10,000 trip moja. Ukibeba matano 5,000 trip moja. Kwa hiyo kwa sisi wasafirishaji, maafisa usafirishaji, kwa kweli hii ni fursa kwa upande wetu ni nzuri, lakini kama nilivyosema ina athari kubwa kwa mama ntilie pamoja na watumiaji wa maji wa majumbani. Maana kuna wengine uwezo wa kutoa shilingi 1000 kwa dumu hawana. Inabidi wakachote tu yale maji katika mito, katika mifereji.
Adha ya maji ni kubwa, ni kubwa haswa. Kama mnavyoona sasa hivi watu wameacha shughuli zao zote, bodaboda zote zimehamia hapa. Yaani unavyomtuma mtu wa bodaboda anaenda kwa kuletea maji. Wengine wanachota karibu, wengine wale waungwana ndio wanaenda mpaka kule mbali. Mwingine anachota hapa anaondoka na kuletea maji. Kwa usalama wa maji ya hapa ziwani kwa kiafya ni kitu ambacho sio kizuri kwa kweli. Hili ziwa lina mamba. Sasa watu wanakuja kama sisi tumeamka saa 11 leo. Nikaogopa kuchotea upande huu kwa sababu huku tuko wenyewe. Nikaenda bidi nikachotea upande ule kule ambapo kulikuwa kuna gari liko limewasha taa ili kusaidia. Kwa hiyo kuna uwezekano hata raia kupata matatizo kuchota maji usiku. Kuna mamba, kuna manyoka.
Mimi kwa majina yangu naitwa Geoffrey Cosmas, ni mkazi wa Buhongwa. Maji sasa ni kama wiki hatupati maji. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali yetu iweze kutupigania kwenye swali la maji, hususan watu wa kanda ya Ziwa. Tunataabika sana na maji. Mbali na hii mitambo waliokuja kutujengea mtambo wa maji hapa Butimba, kwamba tunamaliza shida ya maji, lakini ni kwamba shida kama vile bado iko pale pale. Kwa watu ambao pia tunakaa ukanda pia ambao wa Buhongwa, Mkulani, Nyegezi kabisa ndo maji hatupati. Kwa wiki tunapata maji kwa mgao mara moja. Wakati mama alikuja hapa akazindua mradi wa maji, wakasema maji, shida ya maji imekwisha. Sasa tunauliza, tunahoji shida iko wapi? Watu wakazi wa Nyamagana tumewakosea nini? Kwa sababu maji kutoka hapa ndani ya Ziwa Victoria yanaelekea sasa hivi, yanaelekea Singida, yanaelekea Dodoma. Lakini sisi wakazi wa Nyamagana hususan jiji la Mwanza 80% hatuna maji. Kwa hiyo kilio chetu ni kwa viongozi, ni kwa wahusika ambao wanahusika na idara hii ya maji. Hofu yetu ni kwamba sisi tuna watoto tunawahudumia. Tuna watoto wanatakiwa kupata maji ya kwenye vyoo, wanahitaji kupata maji ya kupika chakula chao, lakini tuna ndani ya wiki nzima hatupati maji. Kwa hiyo tunapata tabu. Na maana hata yale maji ambayo tunakuwa tumeyahifadhi kwa ajili ya dharura mpaka yanafika hatua yanaisha. Ndio maana mnaona kwanza tuko tunahangaika hivi. Kwa kutafuta sisi maji mpaka sasa hivi kama taasisi imetuchukulia kwamba tunatumia gharama ambazo hazikuwepo katika bajeti yetu. Kwa siku tunatumia kama 100,000 kutoa magari yetu yaweze kufuatilia maji. Sasa hiyo hali ikiendelea hivyo, ina maana kwa kila siku tunatumia hiyo pesa ambayo iko nje ya bajeti. Mwisho wa siku tunaweza kushindwa kama taasisi, na hisi ni taasisi nyingi tu ambazo ziko pia zinahangaika na swala hili la maji.
Tarehe 19 mwezi wa 9 tulipata na tatizo kubwa la umeme kuyumba, kusheki. Kwa hiyo umeme ulipoyumba ulisababisha mfumo wa umeme kurudi kwa kasi, na uliporudi kwa kasi uliathiri pampu za maji katika mradi wa maji wa Butimba ambao ndio mradi mkubwa unaotoa maji zaidi ya lita milioni 48 kwa siku. Kwa hiyo kutokana na kuyumba kwa umeme kulisababisha pampu kuungua, lakini pia vifaa vingine vya maji kuweza kuungua. Kwa hiyo tumekuwa na upungufu wa maji kwa takribani wiki moja sasa, maeneo mbalimbali ya wilaya Ilemela na Nyamagana, maeneo ya Nyegezi, Mkuyuni, Mkolani yamekuwa yameathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niwaombe sana radhi wananchi, lakini pia niwatake waelewe kwamba ni mitambo lakini ukarabati umeshafanyika na kuanzia jioni ya leo tunatarajia hali ya maji itarejea kwa asilimia zaidi ya 80 katika hali ya kawaida, lakini kuanzia kesho na kesho kutwa tutakuwa full fledged, maeneo yote ambayo yalikuwa yakipata maji yataendelea kupata maji.